Tena tunaendelea na vidokezo vyetu ikiwa sasa hivi ni saa 4 dakika ni 28 saa zetu za Afrika Mashariki. Viongozi wa dini ya Kiislamu kaskazini mwa Bonde la Ufa wanasema watafanya maandamano kila wiki kulaani na kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo kuwaruhusu wapenzi wa jinsia moja kuwa na muungano wao humu nchini. Msimamizi mkuu na msemaji wa maimamu Abubakar Bin amesema inasikitisha kuona mahakama ya upeo ikiruhusu mienendo ya aina hiyo nchini, akisema kuwa uamuzi huo unawapotosha vijana. John Wanyama anaungana nasi mbashara akiwa maeneo ya Eldoret. John Wanyama, tufahamishe mengi kuhusiana na swala hilo.
Naam, Rashid, ni swala nyeti ambalo wanasema kwamba wanaosoma maandiko matakatifu hususan wale wa Kristo wanasemekana kwamba Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke na akawaahidi waende wajaze ulimwengu. Yale ambayo yameanza kuonekana sasa kulingana na wale ambao ni viongozi wa kanisa la pengine dini ya Kiislamu katika kaunti hii ya Uasin Gishu na ukanda huo kaskazini, kwa maandamano itakaposikiza na pengine kubadilisha uamuzi huo. Abubakar Beni ambaye ni mkuu wa maimamu katika eneo hili la kaskazini mwa Bonde la Ufa, swala hili Sheikh, vitabu na maandiko matakatifu yanasema nini, na nyinyi kama viongozi mbona mmeamua kuweka maandamano kila wiki?
Kwanza umeanza vizuri ndugu yangu Wanyama, ya kwa kuwa vitabu vyote zilieleza suala hili wazi wazi, kwa kuwa mwanadamu kuja duniani lengo na madhumuni ni kuja kujaza dunia. Mwenyezi Mungu katika Suratun Nisai amelizungumzia hilo suala ya kwa kuwa nendeni duniani, nimeomba mwanamke na mwanamume mujaze dunia, na Biblia kama ulivyoeleza imeeleza hivyo. Sasa tunapokuwa kuona mambo yanavyokwenda, watu wanaenda kinyume na mafunzo ya Biblia na Qur'ani, tumekuwa na uoga mkubwa na tukaonelea hakuna njia nyingine ya kufanya isipokuwa ni kuitisha maandamano kila Ijumaa. Kesho Nairobi kuna maandamano makubwa msikiti wa Jamia, na kaunti zote 47 zitakuwa zikifanya maandamano hayo kuisukuma serikali iangalie suala hili. Sio suala la mchezo, ni suala nyeti, ni lazima litafutiwe njia ya kukomeshwa. Lao haitokomeshwa, basi nchi yetu itaangamia na dunia kwa jumla. La kutusikitisha zaidi, Bwana Wanyama, ni tumeona viongozi wa kidini wakubwa duniani wamejitokeza kulizungumzia suala hili kama ni halali ama si dhambi kufanya neno kama hili. Sisi kama Waislamu hatukubaliani na wito huo, kwa sababu hatuwezi kwenda kinyume na vitabu za Mwenyezi Mungu. Vitabu vinavyosema ndivyo tunavyofuata. Tumeona mara nyingi kesi nyingi za maaskofu na mabishop wakishtakiwa kwa kosa la ulawiti, na ili hali madhehebu haya yametoa pesa nyingi, faini kubwa ya ulawiti ya viongozi wao. Sasa kiongozi mkubwa kama huyu atakapolizungumza suala hili ni kuambia maskofu, sasa wacha nitafute njia. Njia ni kuhalalisha. Sisi Wanyama tulikuwa tunazisukuma serikali, tunapambana na serikali wasithubutu kupitisha. Tumeona mahakama zinapitisha. Tegemeo, mbio zetu zilikuwa tukimbie katika neno la Mungu, katika viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini wanapotoa tamshi kama hili,
Pengine Sheikh, kama utasalia katika ile eneo tu la dini ya Kiislamu, nyinyi vile mmesema, tusije tukaonekana kwamba tunawapiga wenzetu wa dini ya Katoliki ambao wametoa matamshi.
Suala hili ni la kidunia. Sitaki nilenge, umenieleza vizuri, sitaki tuonyeshe kidole kimoja. Hata kama kuna shekhe yoyote atakayejitokeza atakayekwenda kinyume na mafunzo ya kidini hatutomvumilia. Kwa hivyo neno hili nimelizungumza ni viongozi wote wa kidini, nimetumia neno hili. Kwa hivyo nikizungumza viongozi wa kidini simaanishi dini ya Kiislamu wala dini ya Kikristo. Kiongozi yote wa kidini atakayekwenda kinyume na mafunzo ya Qur'an na Biblia hatutomvumilia. Ndio maana Wanyama nikasema sisi Waislamu hatutoinuka siku moja tukiseme wacha tuibadilishe Qur'an. Haiwezekani. Qur'ani imezungumzia kaumu Luti, watu wa Luti, Mtume Luti katika Biblia. Sasa unaniambia nisigonge, na Qur'ani na Biblia ni zinaingiana tu. Kuna Sodomu na Gomora waliangamizwa. Kuangamizwa huku waliangamizwa kwa vitendo hizi. Je, tutakapolinyamazia swala hili litamwingiza aliyomo na asiyokuwemo? Ndio maana tukanyosha vidole kwa viongozi wote wa kidini, na kwa kuwa swala hili aliyelizungumza ni kiongozi mkubwa wa kidini, ningeomba sisi tulioko chini tujitokeze, tulieleze tumekubaliana na maoni yake au ni vipi. Lao si hivyo, tutaweka waumini katika njia panda, wasijue la kufanya. Vitabu za Mwenyezi Mungu, mimi nazungumzia vitabu vyote.
Kimalizia Sheikh.
Nikimalizia vitabu za Mwenyezi Mungu, mfano Biblia imesema alaaniwe mwenye kufanya vitendo hizi. Qurani imezungumzia hivyo. Mafunzo ya Kiislamu nasema adhabu kali. Sitaki kusema adhabu kali ni ipi. Hakuna dhambi baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kama dhambi kubwa kama hili la kaumu Lutu, la watu kuingiliana katika jinsia moja. Narudia ile swala lako la kwanza, tutaendelea na maandamano kila, kila Ijumaa mpaka tuhakikishe serikali imetuwekea sikio na mahakama wameliangalia, kwa kuwa dini na mila zetu za Kiafrika hawalikubali swala hili.
Naam, asante sana Sheikh Abubakar Bin, kiongozi wa maimamu na msemaji wa Waislamu katika ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Rashid, vile umeweza kusikia anasema kwamba wao wanapinga swala hili kutumia nguvu zote za maneno ambazo wangeweza kuzungumzia. Wanasema kwamba halitaruhusiwa na wataandamana, wataanza maandamano yao hapo kesho, na basi tutakuwa hapa ange kufuatilia tu kuona iwapo maandamano yao yatazalisha matunda au la. Rashid.
Shukran sana John Wanyama kwa hayo, tutasubiri tu.